Gani? Watu wengi sasa hivi wanafikiria wanaweza kuzinunua nguvu halisi za Mungu. Wanaweza kuzinunua nguvu halisi za Mungu. Na ndio maana wako tayari kutoa pesa kununua upako. Hivi unaweza ukaununua upako wa Bwana? Unaweza ukaununua upako? Mtu mmoja nilikuwa nasoma series moja ya masomo ambao nasoma ya Bible school, anasema unajua kwa nini Mungu huwa hajidhihirishi ovyo ovyo? Kwa nini Mungu huwa haonekani ovyo ovyo? Kwa nini Mungu huwa anajificha? Ni mpaka tumtafute. Kwa sababu Mungu akijidhihirisha kwako, kabla haujawa sawa, hauwezi kuwa salama. Mungu akikutokea wewe ni mchafu, hauwezi kuwa salama. Utadondoka kama Anania, utadondoka kama Safira. Ndio maana Mungu kwa sababu ya upendo wake huwa anajificha ili umtafute. Wakati unamtafuta kwenye process ile ya kumtafuta, zile hali mbaya mbaya zinaanza kukutoka, ile kiburi cha uzima kinaanza kukutoka. Kwa hiyo mpaka umfikie unakuwa umeshakamilika. Kwa hiyo hata kutokea umeshavua viatu vyako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu kubwa ambayo Mungu anajificha, hataka kutokee ili amalize maisha yako, amalize familia yako. Maana anasema yeye anapatiliza, ni Mungu mwenye wivu, anapatiliza kizazi cha tatu na cha nne. Yaani Mungu akitoa hukumu kwako, yale mabaya atakayokunenea yataenda mpaka kwenye kizazi chako cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hanunuliwi. Na nikasema na Afrika kwa sababu imejaa watu wenye njaa, wametumia huu mwanya kuunda huduma zao katika eneo hili na kuanza kuuza vitu vinavyowahamisha watu kwa Mungu na kuwapelekea kuwa watumwa wa hivyo vitu. Watu wana njaa sana hapa Afrika. Usiwe mmojawapo wa watu wenye njaa ukadhani ya kwamba utaweza kumnunua Mungu kama Simon mchawi. Simon mchawi alimtokea kuhani, si ndio? Kamwambia usidhani, huna fungu katika hili. Mtu yeyote anayeweza kudhani anaweza akamnunua Mungu kwa sadaka zake, hana fungu katika hili. Mungu tuliyemsoma Paulo anamwelezea hapa, anamwelezea hapa ule mstari wa 24. Huyu Mungu tunayemwabudu, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Hii ni sentensi iliyosheheni. Ina maana Tanzanite tunayoiona iliyoko Tanzania, yeye ndiyo ameifanya. Dhahabu unayoiona iliyoko Geita, yeye ndiyo ameifanya. Nickel ambayo unaiona ambayo iko Kabanga kule Kagera, Ngara, yeye ndiyo ameifanya. Gesi iliyoko kule Mtwara, mafuta yaliyoko kule yanayotaka kusafirishwa kutoka Uganda kuja hivi, yeye ndiyo ameyafanya. Akili ambayo imeunda ndege, imeunda vitu vya starehe, yeye ndiyo ameifanya. Hii ndio maana yake, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na wa nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hahitaji kitu chochote. Mungu anapokuruhusu umtumikie kwa mali yako, Sio kwamba Mungu ndio anabendi kukubembeleza ufanye. Mungu anaweza akaibua kitu chochote na mambo yakafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo si ukakaa mahali ukafikiria kwa hali yangu nilionao, kwa ujuzi wangu nilionao, Mungu ananihitaji. Mungu anakuhitaji kama una moyo mnyenyekevu akutumie, maana hata pumzi unayotembea nayo yeye ndiyo anaitengeneza. Hii wiring ya mwili wetu ukionyeshwa mishipa inayosafirisha damu usiku na mchana, utalia mwenyewe, kwa sababu mshipa mmoja ukiziba utapata tabu, lakini Mungu anafanya